Bwana. Lakini imekuwa ni historia, ndege kutoka kwenye ndege moja hadi ndege 16 kwa kipindi cha miaka 2016 mpaka sasa hivi. Ndugu zangu mliosoma hesabu, miaka mingapi hapo? Miaka 8, 9.
Hafidh, tuambie miaka mingapi hiyo?
Ehe.
Ganga vipi mwenzetu? Manake naona kimya, hatupati taarifa yoyote.
Na itakuwa anajipanga.
Bado nadhani bado wanaendelea kujipanga na punde tu tutaungana na Khalid Gangana.
Yeah.
Mtazamaji usio na wasiwasi, utapata picha ndani na utaona kila kinachoendelea humo. Ni hafla kubwa, historia imeandikwa katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Zanzibar, mapokezi ya ndege hii ya ndege kubwa kabisa.
Yeah. Na ya, tukwambie tu kwamba mtazamaji, shirika la ndege Tanzania ATCL linahudumia vituo vya ndani 14 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Songea, Zanzibar, Katavi, Dar es Salaam, Geita, Kigoma, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya na Tabora. Lakini pia inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe, Uganda, Nairobi, Kenya, Bujumbura, Burundi, Komoro, Lubumbashi, DRC, Ndola, Lusaka, Zambia, Harare huko Zimbabwe, Mumbai, India na Guangzhou, China na Dubai. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo imeweza kufikiwa ama kupigwa na shirika hili la ndege ambalo lilikuwa tayari linasema linaelekea kuzama. Maana kuwa na ndege moja shirika zima, alafu sasa umeajiri watu wengi na hiyo ndege moja kweli kama haielekei hivi. Lakini kwa sasa kutokana na kukua kwa shirika hili ina sasa hivi sasa ina jumla ya watumishi 826, marubani pekee ni 118, lakini wahandisi ni 178 na watumishi wengine 530. Na hivi sasa basi kutokana na kukua kwa shirika hili kuna upungufu wa marubani 45 na wahandisi wa ndege 30. Maanake vijana wasome kwa kasi, sababu kadri shirika linapokuwa linahitaji marubani, si ndio?
Kabisa kabisa. Na nimwambie mtazamaji sifa unazozipata katika kiwanja hiki cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume Zanzibar na viwanja vingine pia, bado marekebisho yanaendelea huko, na Tanzania imejipanga ili kuhakikisha kwamba viwanja hivi vya ndege vinakuwa vyenye hadhi za kimataifa na zinaweza kusaidia basi hata pale ndege zitakaposafiri, zitakapoenda, na labda ndege inatoka Zanzibar inaenda Mwanza, inaenda Mtwara, inaenda wapi, basi mazingira yawe yale yale, si kwamba ukitoka Zanzibar hapa mambo mazuri afu tena ukaenda ukatua Mtwara unakutana na hali nyingine tofauti.
Yeah.
Hivyo serikali imejipanga vilivyo ili kuhakikisha kwamba basi viwanja vya ndege au sekta ya usafiri wa anga inazidi kukua siku hadi siku, na hii inaenda kuchochea uchumi kama tulivyosema, ukuaji wa uchumi kwanza kwenye usafirishaji wa mizigo, lakini pia ujio wa watalii kutoka katika mataifa mengine, na hivyo inaenda kuimarisha sekta ya utalii nchini. Lakini pia visiwa vya marashi, karafuu na uchumi wa buluu Zanzibar ni visiwa ambavyo vinasifika duniani kote. Watalii wamekuwa wakimiminika hapa kuja kujionea kwanza asili ya Mwafrika, asili ya Mzanzibari, asili ya Watanzania wanaoishi katika visiwa hivi, visiwa vyenye utajiri mwingi.
Ya hakika kabisa. Na unajua mambo huwa hayafanyiki kwa siku moja, eh? Wanasema maendeleo ni process.
Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha bwana.
Kabisa.
Ulianza kama mchicha
Watu hawakuamka tu mambo yakazuka.
kabisa.
Naona mambo watu hawakuamka tu mambo yakazuka, mambo huwa yanapangwa na mipango na mikakati, lakini pia malengo ya dhati na nia ya dhati pia serikali kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini pia mambo yanaboreka vile vile, kwa sababu kuna vitu vikifanyika katika taifa ni hadhi, ni heshima pia. Leo hii kwa tunapokea ndege kubwa katika uwanja wetu wa ndege huu wa Zanzibar ni hadhi na heshima kubwa sana ambayo tunayo, kwa sababu na kama ambavyo tunafahamu imekuwa hii iki uwanja wa ndege huu. Haya, na sasa hivi basi kinachoendelea hapa tayari watu wa mundani, namuona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa amekaa ametulia kabisa kwa tabasamu nzito sana, akiwa amekalia kiti cha ndege hii ya Boeing na Mama Mariam.
Pamoja na Mama Mariam.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ile furaha yake wanasema haifichiki, eh? Iko wazi kabisa, inaonyesha dhahiri kwamba mambo ni mazuri, na bila shaka mtazamaji unaiona ndege hiyo kwa ndani namna ambavyo inavutia, inapendeza.
Kabisa.
Lakini sasa anaikagua baada ya kukaa amepata picha mbili tatu pale, sasa anaikagua kuona mazingira mengine ya ndege hii.
Ni furaha iliyoje, furaha alionayo Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi, Mama Mariam Mwinyi.
Yaani mwenyewe napata picha sasa, ndio nimekalia vile viti. Ehe, namna ambavyo ilivyokuwa raha, kwa sababu kama
Natamani kama sisi tu wa mwanzo kuruka nayo hivi.
Ndugu yangu, hebu tufanye jambo bwana.
Tamani kama sisi ndio tu wa mwanzo, alafu tuambie jamani, kesho kuna ile ofa ya waandishi wa habari tunaingia Inaondoka tu hapa, tukawa tunaondoka nayo.
Tusije tukaishia hapa tu. Sasa Asha, naona zoezi la ukaguzi limekamilika na tayari wameshashuka. Aha, Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi pamoja na Profesa Makame Mbarawa pamoja na Mama Mariam Mwinyi na viongozi wengine kutoka visiwani Zanzibar tayari wamekaa kwenye viti hivyo kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine uliosalia. Asha,
umeona warembo wakiwa wamevalia zile sare zao, onyesha sisi tuko tayari kwa kazi.
Wahudumu hao
wahudumu wale wanakuambia sisi tuko tayari kwa kazi.
Ndugu yangu, unachaje kupendeza kwenye swala kama hili, unaweza ukashangaa kibarua kimeota nyasi.
Wanakuambia tuko tayari sisi kwa kazi bwana, tuko tayari muda wote, tukiambiwa tayari mapambano yanaanza, basi na yaanze pia. Inapendeza kweli kweli
kabisa. Una maboresho unayoona katika kiwanja hiki pamoja na mapokezi ya ndege hii, ndivyo Tanzania imejipanga.